Mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa tano wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma ndaki ya afya na sayansi shirikishi na pia ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Rushwa ya ngono chuoni, kwa ninavyoona mimi na nilivyoelekea mimi, sababu kubwa nyingi ambazo zinasababisha wanafunzi wanakuwa wanatoa hizi rushwa au wanakuwa na mahusiano na hawa waadhiri wao, nyingi sana hazijalenga kwenye masuala ya maksi, sababu vyuo vingi vya sasa hivi kutofautisha na zamani sana, wanafunzi wengi sana sasa hivi wanafaulu bila nguvu nyingi sana. Zamani ilikuwa kama ni chuo cha uhasibu au ni engineering au ni medicine, ulikuwa unakuta darasa linaanza labda na watu 100, lakini kutokana na discontinuation kwenye studies wanagraduate wanafunzi kwa mfano 20. Sasa pale rushwa ndio ilikuwa ina sound vizuri, lakini sasa hivi watu, mimi chuoni kwetu nadhani hata watu ambao mimi sikutoka nimeanza kwa sababu za masomo hawafiki watano, ila wanafunzi wengi hasa jinsia ya kike wamekuwa wakijihusisha na rushwa kwa sababu ya masuala ya fedha. Yaani fedha kwa sasa hivi kwenye hii nchi, hali ya fedha kwa wananchi wengi ni ngumu. Kwa hiyo wanafunzi wengi ni maskini, wanafunzi wengi hawana mikopo, wanafunzi wengi hawana hela za kujikimu. Ada zenyewe tunasumbuka. Mwaka huu kwa mfano, mwanafunzi ambao tunasumbuana nao, mtu yeye hana room, ni msichana mzuri kabisa, mrembo, hana hela ya kula, hana hela ya kupanga, hana nini. Kwa hiyo unakuta kwamba maisha yanapozidi kuwa magumu na hivi vitu vinaendelea kutokea. Kwa hiyo supervisor huyu anaweza kumpata mwanafunzi sio kwa sababu anataka ampe max, ni kwa sababu tu anatafuta fedha aweze kufanya nini, kuishi. Kitu kingine ambacho kinachangia rushwa kubwa ya ngono kwenye hivi vyuo hivi hapa hivi ni wanafunzi wenyewe tu. Wanafunzi wenzetu ambao ni wa kike wenyewe wana tabia tu kwamba wanapenda tu, yani anapenda tu muda wote awepo karibu na supervisor fulani, anapenda kidogo ashawishiwe awe na mahusiano ya kimapenzi, anapenda tu yani kukaa naye. Kwa hiyo ni mambo ambayo hata wewe kiongozi wa serikali ya wanafunzi huwezi mzuia. Sasa kama mtu yuko ofisini anaenda anamfuata huko, vitu vinaendelea. Kwa hiyo huwezi mzuia, hata kama utakuwa na means nzuri za kuweza kucapture hizi events, huwezi. Kama watatoka chuo waende nyumbani, kwa sababu tuna wanafunzi wengi off campus. Kama wanafunzi anaenda bar, lecturer naye anaenda bar.
Kwa majina yangu naitwa Michael Christopher, niko katika swala la kuchangia ngono mashuleni. Swala hili limekuwa kama ni tamaduni kwa wanafunzi kufanya hivi, na pia tunajua kabisa wewe kama mwanafunzi upo hapa na ndio kiongozi wa baadaye. Kama wewe ni kiongozi wa baadaye, unapotengeneza rushwa tu ya mwili wako, manake hufai kuwa kiongozi. Huwezi ukawa kiongozi wakati unakubali kupokea rushwa. Pia wanafunzi wengi wanapoteza muda, wanafanya vitu vya aibu. Usomi unategemea maksi kutoka kwa mwadhini wako, lakini pia ukiwa una uwezo wa kujitambua, nimefika university kufanya nini, nimefika college kufanya nini, huwezi ukakubali kuharibu mwili wako kwa sababu ya maksi. Umeumbwa una akili, ndio maana umefika katika level ya university. Kwa wewe kama mwanamke jitambue, fungua akili yako kwamba nina uwezo wa kusimama mimi na nikafanikiwa. Wewe ukiwa umejipa nafasi, kila kitu kinakwenda, lakini kama wewe umejiondolea nafasi kwamba unategemea kitu fulani ndipo uende, huwezi ukafika.
Naitwa Jessica Valentine Masolo, ni mwanafunzi kutoka Chuo cha Utumishi wa Umma. Ninachukua stashahada ya usimamizi watu. Ninataka kutoa mada kuhusiana na jambo hili la rushwa ngono. Mimi kama msichana, na nimesikia wengi wakitoa maoni yao, ni kana kwamba tunamlaumu msichana kwamba yeye ni chanzo au ni tatizo linalosababisha hiyo rushwa ngono. Mimi nataka kuzungumzia kuhusu upande wa saikolojia. Mtoa mada wa aliyozungumzia kuhusu nafasi ya kijana jinsi gani ya kupambana na rushwa ngono alieleza pia kuhusu matatizo ya saikolojia. Sisi wasichana wakati mwingine si wote wanaopata matatizo hayo ya kutoa rushwa ngono wanakuwa wamependa kibinafsi. Wakati mwingine matatizo tunakuta labda wamepata kisaikolojia na nini. Na ningependa kuongezea kwenye swala ambalo alikuwa ameongelea mjumbe kutoka Mzumbe kwamba wanahitaji Jinsi gani ya kupambana na rushwa kwa wale waliokuwa tayari labda wameharibika kisaikolojia, labda wameona ni katika hali ya kawaida na wakati mwingine si hali ya kawaida. Kwa hiyo ningependa kwa mfano kama chuoni kwetu, ningefurahi sana kama ningejua kuna mtu mmoja ambaye anasimamia mambo ya saikolojia kushauri wanafunzi ambao anaweza kufikika. Nafikiri wasichana wote hapa tuna mengi ya kuongea, lakini hatuwezi kusema hadharani kwa sababu pia tunahofia jamii inatuonaje. Kwa hiyo ningependa kuchangia tu mada hiyo, nashukuru.
Jina naitwa Sofia Malingumu, natokea Chuo Kikuu cha Teofilo Kisanji. Awali ya yote nipende kushukuru waandaaji wa mada hii. Kama wengi walivyozungumza, mimi nitaenda moja kwa moja kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na taasisi nyingine za binafsi kwa namna ambavyo wanajikita kupambana na masuala ya rushwa, hasa rushwa ya ngono. Sisi kama vijana wa kike kwa wa kiume tunaouelewa, tumepata nafasi nzuri ya uelewa mpana, ama tumepata nafasi nzuri ya kujifunza juu ya masuala haya. Kwa hiyo tunao nafasi ya kutoa elimu, kujielimisha wenyewe, lakini pia kutoa elimu dhidi ya kupambana na masuala mazima hasa ya rushwa ya ngono, tukizingatia kwamba rushwa ya ngono ni adui mkubwa wa haki zetu binafsi katika kujikwamua na mambo mbalimbali. Sisi kama vijana, kama watafuta fursa, sisi tuko hapa tunachukua shahada, astashahada na mambo mbalimbali. Tupo katika kutafuta fursa. Kwa maana hiyo, fursa hizi zinaweza zikakwamishwa na hili swala zima la rushwa ya ngono, hasa imeonekana imetulenga sana sisi watoto wa kike, ingawaje na wa kiume pia inawakumba. Kwa sisi kama watafuta fursa tunao nafasi sasa ya kujikwamua kutoka katika hili janga la rushwa ya ngono kwa kuzingatia yale tunayojifunza na yale tunayoendelea kujifunza, kwa sababu wanasema learning is a process. Tupo katika kujifunzaji na kujifunza hakuna mwisho. Kwa hiyo niwaombe vijana wenzangu, tuko hapa tumepata elimu, tumepata mambo mengi. Hebu tujikwamue, tuseme hapana dhidi ya rushwa ya ngono.
I am Baracha Gare from Mzumbe, first year, Bachelor of Law. Napenda kuchangia kidogo hapo kwenye hii mada yetu. Jamani, tusikae kimya. Ninao machache tu. Kwanza kabisa tunapozungumzia swala hili la rushwa ya ngono, ni kipi kifanyike sisi kama vijana tufanyeje? Aliyetoka kuelezea yule mchangia mada kwanza ameuliza swali ambayo nahisi litajibiwa pale mbele na meza kuu, lakini naweza pia nikaongezea jibu kwake yeye. Amesema kwamba ni hatua gani zinachukuliwa pale mtu au aidha mdahili au mtu yoyote anapokuwa amefanya kile kitendo cha rushwa ya ngono, kwamba kuna hatua yeye ameona kwamba hazichukuliwi. Naweza nikasema kwamba wale wanashindwa kuchukua hatua kwa sababu ya sisi wenyewe. Unafanyiwa kitendo kile ila unakaa kimya. Ni kivipi wao wataweza kujua kama utakaa kimya? Kwa sisi kama vijana, umeliona tatizo maybe kwa mtu yoyote au limekutokea wewe kama wewe, cha kufanya usikae kimya. Unapokaa kimya inakuwa vigumu kwa watu wa serikali au watu wanaopambana na rushwa hiyo kufanya nini? Kuchukua hatua. Sisi kama vijana tunatakiwa kuwa watu tusio na uoga. Usiwe muoga unapoona kitendo kile kimetokea. Usiwe muoga unapoona mtu fulani kafanyiwa vile. Nenda sehemu husika, fanya kile kinachotakiwa ili watu hao waweze kuchukuliwa hatua. Lakini pia tujiamini. Tunatakiwa kuwa na confidence. Wewe kama kijana umefanyiwa tendo lile au umeona kwa mtu fulani, kuwa na ile kujiamini, uweze kutoa taarifa kwa ajili ya msaada zaidi. Sisi ni taifa, si ndio? Taifa ni sisi wenyewe. Tunafanyaje ili kuendeleza uchumi wa taifa au na vitu vyote vya taifani? Ni sisi wenyewe kujiamini na kutoa uoga kwa vitu ambavyo haviruhusiwi kama hiyo rushwa ya ngono. Lakini pia kwa sisi wanafunzi tunatakiwa kusoma. Wewe unatarajia maksi kupewa na mdahili wako kivipi? Kwa nini usisome kwa bidii angalau upate maksi nzuri zitakazokufanya wewe kuja kuwa mwajiriwa bora?
Mimi kwa jina naitwa Mchungaji Banka Ernest. Niko mwaka wa pili katika taaluma ya theolojia. Kabla sija kwenda mbali, nijenge msingi katika
Neno la Mungu katika Mwanzo ile sura ya 23 mstari wa 8 ambayo inasema hivi: nawe usipokee rushwa, kwani hiyo rushwa huwapofusha macho hao waonao na kuyapotoa maneno ya wenye haki. Ndugu zangu, rushwa kama rushwa ni mzizi ambao umeanza zamani, tangu awali kabisa wakati wa Agano la Kale. Na rushwa kama ambavyo imekuwa majina mengi, kama walivyosema wachangiaji wengine, rushwa inapofusha macho ya wale watu ambao watu wa haki. Katika mazingira yetu ya vyuoni, hasa upande wa dada zetu, wamekosa haki na kunyimwa haki pale ambapo anapoombwa rushwa ya ngono. Kuna mazingira ambayo tumekuwa tukishuhudia, baadhi wananyimwa maksi zao kwa sababu hawajatoa rushwa ya ngono, na kuna wengine wanafelishwa, wanakei kwa sababu hawajatoa rushwa ya ngono. Na hili limepelekea kisaikolojia kujisikia vibaya. Lakini pia upande wa wahadhiri, wapo wahadhiri ambao kama huyu mwanafunzi hajakubali kutoa rushwa ya ngono, anamnyima haki yake ya maksi na kumfelisha. Sasa katika hili ni kusema mapambano, lazima kina dada, kama nilivyosema awali kwamba lazima wajiamini, wajisimamie, wajitambue, kwa sababu unapotoa rushwa ya ngono kuna mambo mengi ambayo utakumbana nayo, ikiwemo na magonjwa. Lakini pia tutapata taifa ambalo viongozi wake sio wazalendo, sio waadilifu, hawezi kutetea nchi.
Kwa majina naitwa Dr. Elimelech Akio, ni mhadhiri wa TIA nikifundisha masomo ya Development Studies pamoja na research. Mengi yamezungumzwa kwa waliopita, kwa hiyo mimi nitaongeza kidogo tu na kuweka kusema ni nini wajibu wa hivi vyuo, nikitoa mfano wa taasisi yetu ya TIA, namna gani tunavyofanya. Kumekuwa na tuhuma kwa baadhi ya wanachuo wa kike kuwa wanalazimika kutoa rushwa ya ngono ili waweze kufaulu masomo yao, na wahadhiri nao wamekuwa wakilaumiwa kuwanyanyasa wanafunzi wa kike kijinsia, kuwaomba rushwa ya ngono na kuwajengea mazingira ya kuwataka kimapenzi kwa nguvu. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba hiki kitu ni swala la ugavi na utashi, ni swala la procurement, kwamba kuna mtu ana bidhaa na kuna mtu anahitaji ile bidhaa. Kwa kwamba kuna mmoja ana bidhaa anahitaji sokoni, alafu kuna mwingine ana uhitaji wa bidhaa hiyo. Kwa hivyo wakati mwingine inafikia hali fulani ambayo watu huwa wanakutana kwenye pointi moja kwamba huyu anahitaji alama darasani ili kusudi awe na ufaulu mzuri na ajenge maisha yake, na mtu mwingine ni mtoa alama hizo. Ndio sababu wakati fulani mkataba huu haramu, na uita mkataba haramu, unafanyika, wakati mwingine inakuwa vigumu sana kufahamu namna gani mkataba huo unavyotekelezwa. Kwa sababu mtoaji ana maslahi fulani naye mpokeaji ana maslahi fulani. Ni tatizo kubwa ambalo ni vigumu kuthibitishwa kama yalivyo makosa mengine. Kwa upande mwingine, wanafunzi wa kike vyuoni nao hutumia jinsia yao na maumbile yao kushawishi na kuwatega wahadhiri wa kiume kwa lengo la kupata alama bora. Kwa hiyo naomba hapa tusiangalie tu upande wa wahadhiri. Na sisi tunapata wakati mgumu. Nina miaka 11 ya kufundisha TIA, nimefundisha TIA, nimefundisha TEKU, nimefundisha kidogo SUA wakati nasoma PhD. Mwingine anajua kabisa mimi ubongo uwezo wangu ni mdogo. Kwa ana boost hapa. Anaweka booster. Alafu kisketi chenyewe kifupi, alafu transparent. Na sisi tumeumbwa na wanadamu, tumezaliwa na wanadamu, tuonee huruma. Kwa wakati mwingine unasali, Mungu naomba.
Mada yenyewe ambayo tunayo kwa siku hii ya leo, mambo mengine ni swala la kukumbushana tu, ni swala tu la kuwekeana uelewa zaidi kwenye vitu ambavyo tunaishi navyo. Nimemsikia mwenyekiti wa secretariat hapa ameongea kwa kiasi mazingira ambayo mnakuja kukutana nao kwenye vyuo, wakati mwingine yanakuwa sio favorable, yana changamoto nyingi, lakini kubwa linalosisitizwa ni swala la rushwa ya ngono. Sasa unaweza ukaona kama ni jambo la kawaida, lakini ni jambo kubwa sana. Wote tunafahamu madhara makubwa ya rushwa, iwe rushwa ya mali, ya fedha, iwe rushwa ya huduma, iwe ni rushwa ya ngono. Wote tunajua end of the day madhara yake yanafahamika, ni kwamba aidha yatakuwa na madhara makubwa sana kwenye uchumi wa nchi, na ni kwamba aidha kama sio uchumi wa nchi, basi kwa wewe as an individual unastahili kuwa na haki fulani, haki yako ikapotea kwa sababu tu ya mazingira ambayo hayakupi haki hiyo. Kwa tunapozungumza swala la rushwa ya ngono, yawezekana likaonekana ni dogo, lakini ni swala pana sana kwenye vyuo vikuu. Kuna changamoto nyingi sana, tafiti nyingi zimefanyika na wenzetu watu wa PCCB ni zaidi ya mwezi sasa wametoa ripoti kubwa sana na wamekuwa wakieleza haya mambo wazi bila kuficha, na tunazo hata ripoti zingine ambazo zimefanyiwa kazi kwa maana ya kubainisha watuhumiwa na hatua mbalimbali ambazo serikali na vyombo vingine vya kimaamuzi vimekuwa vikichukua dhidi ya changamoto kama hiyo. Lakini kikubwa ambacho nataka kusema kwa ninyi ambao ni wanafunzi na sisi ambao kwa upande mmoja ni wahadhiri na upande mwingine ni watumishi, kwamba unapozungumza swala la rushwa, ni kweli kabisa rushwa ni kitendo ambacho hufanywa kwa siri, very very organized. Yaani hawa watu wanao intend kufanya hivi vitu wanafanya kwa siri kubwa sana. Wakati mwingine inakuwa hata vigumu kufahamu nani kamtendea nani kitu gani wakati gani. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja tulionayo, lakini mwisho wa siku ni either tunaenda kuwa na product ambazo ni unfit kwa namna ambavyo serikali ilikuwa imelenga, kwa sababu either mtu atapita tu kwa sababu ya mazingira hayo ya kwamba alitumia rushwa, yawezekana ya pesa, yawezekana ya ngono na kadhalika. Lakini kimsingi ni kwamba nimesema mwanzoni kwamba madhara yake tunayaona kwenye ujenzi wa uchumi wa nchi. Mara nyingi tunakwenda katika misingi ambayo inakuwa tofauti kabisa na matarajio ya walio wengi. Mwalimu Nyerere aliwahi kusema, ukitaka kujua alisema tu kwamba nchi ambayo watu wake ni wala rushwa, alisema mara nyingi haiwezi kukusanya kodi, haiwezi kukusanya kodi. Kwa na ninyi wote ni mashahidi, serikali hiyo awamu ya tano tunayoiona, mnaona kabisa kodi inapanda, makusanyo ya serikali yanapanda, kwa sababu kwa namna moja au nyingine serikali hii inapiga vita rushwa kwa vitendo, na tunaona hiyo output kwamba tunaona kukua kwa mapato ya serikali na kadhalika. Lakini niseme tu jambo lingine kwamba tunapozungumzia rushwa ni pana sana, ukiacha rushwa ya ngono kwa wanafunzi na wahadhiri, kuna mambo mengi sana yanafanyika hapo, lakini yote kwa ujumla wake ni uhalifu. Lugha rahisi, rushwa ni uhalifu. Unapofanya kitendo cha rushwa, iwe ya ngono, iwe ya kuchukua pesa, ya kudai, ya kutoa, ya kufanya nini, ukumbuke kwamba una commit crime, unafanya uhalifu wa hali ya juu sana. Na tunaona kabisa uhalifu huu ambao uko organized, tunaona unaenda mbali zaidi kwa nchi ambayo taifa lake limejengwa na watu ambao ni wala rushwa, wanatoka na rushwa kuanzia kwenye shule zao, kwenye vyuo vyao. Hawa watu mtarajie hata watakapokwenda maofisini wanaweza kuendelea kuimplement hiyo, na wakafanya hivyo, mwisho wa siku tutazaa taifa legelege na ambalo utasikia criminals kama poaching, human trafficking, drug abuse, haya mambo yote ya terrorist financing utakuta yote yanakutana hapo, na mwisho wa siku mtakachokufanya taifa letu litageuka kuwa ni taifa la kutakatishia fedha ambazo zinakuwa zinatoka kwenye criminals. Watu wamefanya materrorist huko, wamevamia, wamefanya ugaidi, wataleta huku kwenu. Na ukumbuke tayari wewe una wataalamu ambao wamechomoka chomoka tu kwa sababu ya corruption. Wamefanya fanya ngono huku, wamefanya fanya uzembe fulani huku, Mwisho wa siku unawaambia, unawakabidhi serikali. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunapozungumza swala la rushwa, niseme tu kwa upana wake kwamba ni swala serious. Kwa hiyo niwaombe sana, nafasi tuliyoipata leo ni vizuri tukawasikiliza wataalamu. Watasema mambo mengi sana, watawaeleza sheria, taratibu, namna gani unapata changamoto kama hiyo unaweza ukairipoti na usiwe affected, kwa sababu sheria ziko wazi. Kuna sheria itakulinda wewe utakayetoa taarifa, kuna utaratibu ambao unakulinda, kuna namna nyingi ambazo labda pengine mnakuwa hamzijui, leo mtapata nafasi ya kuzifahamu. Na ndio maana nasema kwamba nawakaribisha sana ninyi kama wanazuoni, angalau basi mpate hiyo ABC.
Vunja ukimya. Kama mnavyojua, maendeleo ya taifa lolote yanategemea kiwango cha elimu walionayo wananchi wake. Kwa hiyo taifa likiwa na watu ambao wana elimu, tunategemea kwamba liwe na maendeleo mazuri, na taifa likiwa halina elimu, tunategemea liwe halina maendeleo mazuri. Ndio maana tumekuja kuongea na nyinyi leo wanavyuo, kukumbushana masuala ya rushwa na rushwa ya ngono, ili tujue tufanye nini ili taifa letu liwe na maendeleo. Elimu inachangia katika upatikanaji wa viongozi makini na wataalamu wa ngazi mbalimbali, ikiwemo madaktari, wanauchumi, wahandisi, walimu na watu wengine. Kwa mantiki hiyo, ipo haja ya jamii kuhakikisha inashirikiana na serikali kudhibiti vitendo vya rushwa katika sekta ya elimu. Tujue rushwa ni nini? Rushwa inatafsiriwa kuwa ni matumizi mabaya ya mamlaka ili kujinufaisha au kujipatia maslahi. Katika kamusi ya Kiswahili sanifu ya mwaka 2004 inatafsiri rushwa kuwa ni fedha au ni kitu cha thamani kinachotolewa au kupewa mtu mwenye mamlaka ya jambo fulani ili atoe upendeleo. Rushwa ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kupambana na rushwa namba 11 ya mwaka 2007. Rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 25 namba 11 ya mwaka 2007 inaeleza kuwa mtu yeyote ambaye kwa kutumia nafasi yake au mamlaka yake katika kutekeleza majukumu yake anadai au analazimisha upendeleo wa kingono au upendeleo mwingine wowote kama kigezo cha kutoa ajira, kupandishwa cheo, kutoa haki au upendeleo wowote unatambuliwa kisheria kwamba ni kosa kwa mujibu wa kifungu hicho nilichosema cha 25. Tatizo la rushwa ya ngono limekuwa likijitokeza zaidi katika taasisi ya elimu, maeneo ya kazi hasa ajira na sehemu nyingine zinazotoa huduma. Kwa upande wa taasisi za elimu hasa vyuo, rushwa ya ngono imekuwa ikijitokeza wakati wa kudaili wanafunzi, kugawa maeneo ya malazi, wakati wa kupanga maeneo ya mafunzo kwa vitendo, usaili na sehemu nyingine kwa wakati wa mitihani, wakati wa kupanga coursework na kadhalika. Kwa upande wa ajira, rushwa ya ngono imekuwa ikijitokeza wakati wa kuomba kazi, kupangiwa safari, kuomba uhamisho na kazi maalum. Licha ya ukubwa wa tatizo hili katika jamii, bado kuna changamoto tunayokumbana nayo katika jamii kwamba watu hawako tayari kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Wengine ama ni kuona aibu au wengine kutishiwa, kwa sababu yule aliyotoa rushwa anatishiwa na yule aliyoomba rushwa. Tuseme labda ni mwanachuo ametoa rushwa labda kwa mwadhiri, mwalimu wake, kwa hiyo anamtishia kwamba ukitoa taarifa ina maana nitakufelisha, au ukitoa taarifa nitawaambia na walimu wengine au waziri wengine tutakufelisha. Kwa hiyo wengine wamekuwa wakipata uoga huo wa kuwa huru ya kutoa zile taarifa za vitendo vya rushwa, na wengine wamechukulia kama ni sehemu ya wao kuweza kunufaika, ni njia rahisi kwamba mtu anajua kwamba asomi, Tumo tunajua wanafunzi, nadhani mnafahamu wanachuo, kuna watu ambao hawasomi, wanasubiri mwisho, wanashawishi rushwa ya ngono kwa mwalimu, anatoa ile rushwa. Kwa hiyo yeye usitarajie huyo mtu akatoa taarifa ya rushwa ya ngono. Kwa sababu nini? Amenufaika na kile kitendo. Lengo la mafunzo haya, tuangalie lengo kuu la haya mafunzo ni nini? Lengo kuu la mafunzo haya ni kuelimisha wanafunzi, wahadhiri na wafanyakazi wengine katika vyuo vya elimu ya juu kushiriki kikamilifu katika kudhibiti vitendo vya rushwa na kuhakikisha kuwa rushwa ya ngono inatokomezwa na kuwapatia sauti wenye kuathiriwa na vitendo hivi ili watoe taarifa, na pia kuunganisha nguvu kati ya TAKUKURU au serikali kwa ujumla na wadau wengine kuikataa aina hii ya rushwa ya ngono. Baadhi ya tuhuma za rushwa ya ngono tunazifahamu, tumekuwa tukisikia kule chuo cha usafirishaji, yule mhadhiri alikamatwa kwa kuomba rushwa ya ngono kwa mwanafunzi ili amsaidie kwenye mitihani. Kule Dodoma na sehemu nyingine tumekuwa tukisikia wale watu ambao wanakamatwa na TAKUKURU na kushughulikiwa kwa kujihusisha na vitendo vya rushwa. Tuangalie mazingira ya rushwa vyuoni. Chuo kama taasisi nyingine wanakumbana na hali au mazingira ya rushwa ya ngono ambayo yanatokana na mwingiliano wa watu waliopo katika jumuiya hiyo. Mfano, wakati wanachuo wanajiunga na kuhitimu na masomo kila mwaka, tunajua kwamba kuna mwingiliano mkubwa. Kila mwaka kuna udahili wa wanafunzi wapya. Kwa hiyo ule mwingiliano nao unatengeneza mazingira ya rushwa. Pia wakati wa ajira kwa wanachuo, kwa wafanyabiashara, wakati wa kupanga vyumba, tunajua hosteli wakati mwingine ni chache. Kwa hiyo wale waliopewa madaraka au mamlaka ya kusimamia au kupanga vyumba wanajihusisha pia na vitendo vya rushwa, ili mwanafunzi aweze kupata chumba anaambiwa kwamba atoe rushwa ya ngono. Kwa hiyo vyuoni kuna mazingira mengi, najua wakati wa kujadiliana tutapata mengi kutoka kwenu kwamba mazingira gani ambayo nyinyi mnayaona ambayo yanapelekea kuwe na rushwa katika vyuo. Pia tukiangalia kwamba kuna ule mwingiliano wa watumishi na wanafunzi. Kwa upande wa rushwa ya ngono baina ya mtumishi wa chuo na mwanachuo, inatokea pale mkufunzi asiye mwaminifu au mwadilifu kumwomba rushwa ya ngono mwanafunzi wake mwenye mvuto wa kimaumbile au asiyefanya vizuri darasani ili amwongezee alama hasa kwenye coursework au fieldwork ili afaulu mitihani hiyo na aweze kufikia wastani unaotakiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba kama tukiwa na mkufunzi ambaye hana maadili, sio mwadilifu, anaweza kutumia ile nafasi yake kama tulivyosema kwamba ni matumizi ya mamlaka, akatumia ile nafasi yake kuweza kumshawishi mwanafunzi aweze kumpa rushwa ya ngono ili amsaidie kwenye mitihani. Tukumbuke kwamba wanafunzi wote au wanachuo wote tumekuja chuo kufanya nini? Kila mtu anajua amekuja chuo kufanya nini, si ndio? Kwa hiyo tunatakiwa kusoma. Tusitegeshe, maanake wengine wanategesha, mnajua, najua tutajadiliana mengi kwamba mkufunzi fulani nitamwendea wakati fulani, au mkufunzi fulani yeye ni mdhaifu wa kitu fulani. Kwa hiyo anategemea wakati fulani wa kutengeneza coursework, anakwenda kwa yule mkufunzi, au mkufunzi anatengeneza mazingira kwa mwanafunzi anayejua kwamba huyu hajafikia zile marks zinazotakiwa, anatengeneza mazingira ya kuomba rushwa ya ngono ili amsaidie. Hilo ni kosa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa kifungu cha 25.